Haya, go.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii. Kitu ambao nataka kusema ni hii. Sisi tumeona Raila Odinga anaenda AU. Na sisi tunashukuru yule mzee aende AU. Atuondokee, atoe jam kwa hii nchi. Huyu mzee hakuna mabadiliko ameleta kwa hii nchi yoyote. Ati nikisema hivyo mtu anakuja kuniambia ati Raila aleta democracy, Raila aleta free expression. Sasa mimi nakula hizo. Sisi kama wananchi saa hii tufunguke macho. Saa hii sisi ndiye nafaa tukue opposition leader. Sisi wenyewe. Sababu saa hii kuna watu wameshikana. ODM, UDA wako pamoja. Na mnajua UDA na ODM wakishikana watakula hii nchi wamalize. Sisi kama Wakenya tumeona ukiangalia kule Western part za Nyanza, saa hii kule Western kuna ndume peke yake anaweza ongoza kule Western ambaye ni George Natembeya. Na huyu gavana anaitwa George Natembeya ndio tumeona anaweza hold accountability kwa William Ruto. Mimi nataka kusema namna hii. Yule mzee anaitwa Raila ndiye amekuwa akitumesi sisi kama watu kutoka kule Western Region. Amekuwa akichukua ngazi, saa hii mumeona amechukua Osotsi ndio deputy party leader. Sasa Osotsi ni nani? Who is Osotsi? Osotsi hata mafi yake haijafika Ruai. Mtu kama mtu mwingine ati amechukua Waluhya kadhaa ati ameweka hapo kwa ODM ati ndio wa consolidate kura ya Western. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, ile chama cha ODM ni chama ambaye haiwezi inua mwananchi yoyote. Na kama nadanganya, nataka mniambie kama kuna hustler mmoja ashaipata position katika ODM. Chama cha ODM ni chama ya majambazi, chama ya matapeli, viongozi wote ni matapeli. Kama sisi tumeimba Raila Amolo Odinga nenda rudi, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi. Nuru Okanga amesaidiwa na mtu kutoka UDA, Oscar Sudi, ambaye hata ajui ODM ni nini, ajui slogan ya Tibim na Tialala. Oscar Sudi amesaidia nani? Nuru Okanga. Kindiki kutoka kule chama cha UDA amesaidia. Mimi kama kijana Dennis Wanjala, mimi nilikuwa na bibi yangu kule Kenyatta Hospital, alikuwa anatibiwa kule, bili ilikuwa 100,000 na mimi nikachukua simu yangu nikapigia gavana, nikaambia George Natembeya, gavana, mimi niko na shida ABCD. Akaniambia ni kitu kidogo. Gavana akalipa 100,000 yote, bibi yangu akatoka hospitali. Sasa mi nataka kuuliza wakumbavu, mkiimba ODM, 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 oh sisi chama yetu ni ODM, oh chama yetu ni ODM. Wewe ni ng'ombe ya mwisho. Na vijana tokeni ODM. ODM haitai wasaidia na hakuna mtu wa ODM atawasaidia. Si kama sisi tunasaidiwa na watu wa yuko ODM. Mimi nimesaidiwa na gavana ako DAP. Sasa mimi ningetoa pia 100,000 ya kutoa bibi yangu Kenyatta Hospital kama sio George Natembeya. Nuru Okanga angetoa mtoto wake hospitali aje kama sio Kindiki. Sasa hii chama cha ODM ni chama ya majambazi, chama yenye saidia mwananchi yoyote. Hii chama mimi nimewaambia Wakenya lazima tupige campaign against hii chama. Ati wanakuja kutuambia hii chama ndio mzee in East Central East Africa. Umbwa. Ti chama kubwa in Central East Africa. Chama yenye imekuwa kutoka tu waseme yes produce president. Hiyo ni chama gani? Hata ukioa bibi surely ukae nayo 30 years, huyu mwanamke hajaizaa.
Aki wewe kama mwanaume hata si unaenda nje unajaribu kama wewe ndio uko na kasoro. Sasa chama ni tasa. Chama itaitwa president. Chama cha ODM ni tasa. Wa kuongeza ile chama cha ODM pia yeye ni tasa. Sasa watatoa aje mtoto? Hawezi saidia mtu. Tulikuwa tukipiga simu kule Capitol Hill tupewe kazi, simu ya Raila Odinga inatuambia mteja unayepiga hapatikani kwa sasa. Alafu mnakuja kutuambia hapa ati oh, tusupport Raila, maneno ya EU, kwenda huko shetani nyinyi. Hatuwezi support yeye. Huyo mzee aende EU, aende anguke, akirudi hapa aseme haya tunapeleka yeye Bondo. Akileta hiyo upuzi tena ati haya sasa nimerudi. Vijana oye, oye yako itaenda kufanyia kwa nyumba ya Aida. Hiyo kitu hatutaki tena. Sisi tunataka viongozi wanaweza kutusaidia. Saa hii tungekuwa saa hii Raila Odinga amechagua hata kama ni vijana watano kutoka bunge la Jeevanjee, bunge la Jacaranda, bunge la huko Njenga, amewasaidia, amewapea kazi. Yeye anatakanga tu kazi ya tumbo yake, atakaki kujua mwingine. Huyu Raila ni tapeli na chama cha ODM ni ya majambazi peke yake. Na sidanganyi, na kama nadanganya, enda muulize Babu Owino. Babu Owino amepewa nini? Huyu babu mwenye amekufia ODM akishikwa kuwekwa pingu sababu ya Raila. Huyu babu huyu mpaka wa leo hata hajulikani. They don't recognize Babu Owino kama ni member wa ODM. Sababu ya nini? Babu anajua vitu mingi na Raila Odinga hatakangi kuona mtu ambaye anaona mbele. Anapenda kufinyilia vijana, hatakangi vijana wainuke. Na kama nadanganya, mkumbuke vile vijana walifanya maandamano, nani alibenefit? Ni Raila Odinga na chama cha ODM. Mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Tuwache kusupport chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama ya mabilionea peke yake. Ukitaka tiketi ya ODM lazima ukuwe na milioni 5 ya kupea Raila Odinga. Kama una, hakuna tiketi. Mimi nataka kuambia ukweli. Sisi kama watu wa Western, tumesema tutakuwa na candidate, presidential candidate ambaye ni George Natembeya. Na huyu George Natembeya tumesema aongee na wale wako tayari wana reason kama yeye. Aende kwa Rigathi Gachagua waongee, aende kwa Uhuru Kenyatta waongee, na atafute wale watu wa Nyanza waongee. Na wakikataa, sisi hata hatutaki watu wengi. Nilotes wanaweza ungana pia. Mimi sidanganya hapa. Nilotes ni kitu kidogo hapa Kenya, kitu kidogo sana hapa Kenya. Nilotes kitu kidogo. Na ukiangalia tukiwapea uongozi wa hii nchi wanakuanga confused, hawajui kuongoza. Tumepea William Ruto, kazi yake ni kutoa project za uongo. Mwenye anamsaidia kumpea hiyo advice ni Raila Odinga, Nilotes mwenzake. Sisi Bantu mkiangalia uongozi yenye tumekuwa nayo, Uhuru Kenyatta akaleta super highway, barabara iko clean. Mwai Kibaki Thika super highway iko clean. Sasa mnaweza kutuambia Nilotes alifanya nini? Ukimpea Nilotes shida yako, ukimpea kiti anajivuna vile yeye ni mkubwa, vile anaweza demand DCI waue watu. Mjinga. Na sisi tumesema watu wa Western tuungane nyuma ya George Natembeya. Huyu ndio kiongozi tu ataweza kuleta jamii kwenye light. Na nataka kuambia hivi, saa hii Masengeli, huyu IG mwenye anashikilia IG saa hii ni Mluhya. Assistant CDF ni Mluhya. Sasa kama saa hii tumeanza kupata opposition kama hiyo, alafu nataka kuniambia bado kuna Mluhya kumbavu anafuata ODM. Raila Odinga ni mjanja, amechukua Osotsi amweka hapo, Akachukua Cleophas Amisi ameweka hapo, akachukua Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni muoga kama mama, akamweka hapo ati sisi kama Waluhya tuone tuko ODM. Kwani unafikiria hizo nafasi sisi zinatulisha? Hatutaki ODM. Na sisi tutaendelea kusupport viongozi ambao wako tayari kusaidia wananchi. Mimi hata unipige uniangushe, siwezi wacha George Natembeya. Mimi singelipa bili ya hospitali 100,000 kama sio yeye. Sasa saa hii hata ukiuliza Nuru atakwambia Raila ni nani sasa mbele yake. Hata atakwambia Raila is a useless person. Sababu hajai saa hii at least Nuru Okanga anaweza ishi nyumba yenye mimi naweza ishi. At least. Na sisi kama watu wa Western tunajivunia. Niambie mjaluo yoyote wa Jacaranda nama mjaluo yoyote huko Jeevanjee ako sahi amesaidiwa na Raila. Mimi naishi nyumba ya 3 bedroom. Nuru Okanga anaishi nyumba ya 3 bedroom. Na bado mimi niko na pikipiki ngapi? Mbili. Nilibaiwa. Sasa si unataka sisi tusifu Raila na atusaidii? Sisi tutaongea vitu ambao ziko genuine. Mimi hata mkiniangalia nimevaa, mimi ni mtu niko kazi. Na kama sio huyu Governor George Natembeya, mimi singekuwa na kazi. Saa hii naendeshanga boda boda. Kila siku natengeneza 4,000, 4,000, 4,000, 4,000, 4,000, 4,000. Ukiniangalia bwana, my friend, mimi naweza kosa kusema George Natembeya naweza. Saa hii watoto wangu wote nimewaweka kwa shule private. Wanakuji wangu na gari. Sababu courtesy of Governor George Natembeya. Sasa wewe ukikuja kuniuzia broker Raila Odinga, mtu mwenye hawezi saidia mtu shwari. Kwani mimi nitakuwa kumbavu aje bwana? Mimi hata saa hii kuja ni wewe uniambie sema Raila kwa Raila, mimi ndasema George Natembeya ndio Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Sababu najua mahali amenitoa. Mtu akubaie pikipiki. Mtu bado akutolee bibi yako hospitali. Huyo mtu unaweza muacha shughuli. Hata kama wewe ni kichwa yako ni mbaya, unaweza muacha. Ai bwana, he give us a break. Na mtatuona kule Jacaranda sasa kama tumeshikana. Waluhya wawi Jacaranda. Waluhya wawili, wewe sikieni, Waluhya wawili wameshikana. Wote wanaishi 3 bedroom. Yaani Nuru akitokea huku kwa house, affordable housing, mi natokea huku pale hivyo karibu na jeshi, natokea hapo, tunakuja tunaonana hapo Jacaranda. Na wabibi zetu wote wako na kazi. Nuru Okanga amewekewa hapo kazi ya 300, mimi nilipewa ka 200 nikaekea bibi yangu kazi ka wholesale anafanyanga hapo. Sasa bwana, mimi haki hata ukiniambia Raila, we unachoka bure. Mimi siwezi. Chama ya ODM isaidia mtu, na viongozi wote wako ODM wote ni matapeli, ni majambazi, wanatakanga tu kusifiwa. Ati mimi sasa nisimame nianze kusifu Edwin Sifuna, ati nianze kusifu Ali Hassan Joho, nianze kusifu Oparanya. Walinisaidia ndio ni wasifu, ni watoto wetu, sikatai, lakini hakuna watu wa ODM waisaidia mtu wezi. Sasa mimi siwezi kuongea kitu yenye mimi sijui. Mimi haki nilienda Kenyatta, niwaambie tu kweli, nilienda Kenyatta. Nilipofika hivi nikapewa, mi nikaenda ku request nini, nikaenda ku request bill. Nilitoka jasho, nikasema salala, hii bili yote. Na mimi nilikuwa nimejipangia kutoa kama 30,000 hivi. Hey, nikasema hapana, hii bili ni kubwa. Mwenye tu anaweza nisaidia ni mtu mmoja. Kweli nilipopiga simu, Hata gavana hakuuliza maneno mengi, aliniuliza mtoto wetu ni pesa ngapi? Sema hiyo bill tumalize hiyo kazi. Yaani lilipwa immediately. Wewe ushaiona mtu kama huyo, kiongozi kama huyo? Na huyo ndio nimesema watu wa Western wamwangalie. Huyo ndio kiongozi. Hata Atwoli angenisaidia, Atwoli angenisaidia. Kwanza ningempigia simu angekata na aniweke blacklist. Lakini mtu hawezi kuweka blacklist ni George Natembeya peke yake. Huyo kiongozi hawezi kuweka blacklist na anaweza saidia. Na mimi amenisaidia mpaka mke wangu alistuka akaniuliza umetoa wapi pesa? Nikamwambia usijali mama, Gavana George Natembeya ndio ametoa hii pesa na ametusaidia, umetoka hospitali. Na akaniambia nikuje nimshukuru sana Gavana George Natembeya. Na mimi kwa niaba ya bibi yangu, mimi nakushukuru gavana kwa kuweza kunisaidia. Sasa viongozi kama hao sisi hatuwezi wacha. Sisi tutaendelea kusema na sisi Waluhya tukuje pamoja, tushikane, tukue nyuma ya George Natembeya, tusonge mbele kama jamii. Sababu tukisonga mbele kama jamii, sisi tutapata faida. Na huyu ndio kiongozi atatutoa kwenye umaskini, atuweke pale juu. So mimi ninajua mtu mwenye atakangi Waluhya washikane ni chama cha ODM. Na raundi hii tunataka kuhakikisha kuwa ODM itaonekana Western, kuanzia Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, haitawahi onekana chama cha ODM. Osotsi tutahakikisha ameanguka kura, hiyo ni ya kwanza. Edwin Sifuna akikuja na hiyo ODM hapa Nairobi ataanguka kura, sababu wako kwa serikali wanaendelea kutuibia. Na Cleophas Hamisi, tafadhali tumia akili, toka huko. Unaona Raila aliingia kwa serikali, nani akakosa kazi, nani Malala. So nawaambia sisi tu support George Natembeya, ataendelea kutusaidia. Asanteni sana, Mungu awabariki.